Kaunti ya Kirinyaga wameachwa wakihangaika baada ya wahudumu wa afya katika kituo cha matibabu cha Mururi kusitisha kazi, wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao kwa muda wa miezi 8. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Brenda Nyongesa, mgogoro huu umesababisha huduma kuvurugika huku wagonjwa wakilazimika kutafuta msaada kwingine.
Huku wasiwasi wa utekelezaji wa mfumo mpya wa malipo ya hospitali ukiendelea kuibuka nchini, katika kituo cha matibabu cha Mururi katika kaunti ya Kirinyaga, zaidi ya wagonjwa 30 wameelekezwa kutafuta huduma za matibabu katika vituo vingine baada ya wahudumu kusitisha huduma kufuatia kucheleweshwa kwa mishahara yao kwa miezi 8. Nancy Muriuki, muuguzi katika kituo hicho, amesema uamuzi wa kutowahudumia wagonjwa ni wa kusikitisha, lakini ni lazima, kwani hawawezi kuendelea kufanya kazi bila malipo. Wahudumu wanasema licha ya kujaribu kuwasiliana na uongozi kwa muda wa miezi 8, jibu pekee walilopata ni kwamba fedha kutoka mamlaka ya afya ya jamii hazijawasilishwa.
We've been claiming for our salary for many months na hatujalipwa. Sasa tunataka tulipwe, hatuendelei na kazi kama hatujalipwa. Ile risks ya kila mara next week, next week, we are tired of it. Tunataka immediate action. We are ready for even for the next move. If it is for petition, we are ready.
Joy Karen, muuguzi mwingine, amesema kucheleweshwa huku kwa muda mrefu kumewafanya wengi kushindwa kumudu mahitaji ya msingi, huku baadhi yao wakipoteza makazi na kushindwa kuwalipia watoto ada ya shule.
The first month I expected to be paid but I was not paid. Sasa ikaendelea hivi, ikaendelea hivi, ikafika mpaka hizo 4 months zimeisha, sijapata mshahara, niko na mtoto, napaswa kulipa rent. Mama huwa anaona shida ya pressure, bado anataka pesa. Na ukikuja hapa kwa directors, directors wanakuambia next week, next week, next week, next week. Na shino hii next week haifiki. Hata patient wanakuwa wako hapa ndani wanatuhitaji, lakini sisi hatuwezi fanya kazi bila hiyo pesa. Ukienda kumuuliza atakwambia sisi hatujalipwa, we are still pushing. Unashindwa, unasikia kwenye hospitali zingine wanasema wamelipwa.
Wahudumu wameapa kuendelea kugoma hadi watakapolipwa mishahara yao. Hata hivyo, uongozi wa kituo hicho ukiongozwa na Simon Mburu unasema bado hawajapokea jumla ya shilingi milioni 11 zinazodaiwa kutoka NHIF na SHIF, na fedha kidogo wanazopata zinatumika kuendesha kituo hicho.
Kazi imekuwa haijakuwa smooth, tumekuwa tukisuffer about pesa, tukaenda kuitisha pesa yetu unapata hatupewi, tunaambiwa NHIF, tunangoja NHIF hatulipwi. For now tuko almost 7 months na hatujalipwa na tuko na bills tunafaa kulipa, so tunaomba tupewe haki yetu.
Mgogoro huu ukiendelea, wagonjwa wanabaki kuwa waathiriwa wakubwa na suluhisho linahitajika haraka ili kurejesha huduma muhimu za afya katika kaunti hii. Brenda Nyongesa,